Atukuzwe Yesu sana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ni matumaini yangu wote ni wazima na Yesu Kristo bado ni Bwana kwenye maisha yenu. Leo tunaenda kutazama kitabu cha Yakobo katika season yetu ya kwanza ya kuichambua Biblia. Tutakuwa tukichambua Biblia mstari kwa mstari na tutahakikisha kila siku at least tunachambua mistari mitano ya kitabu cha Yakobo. Kikiisha then tutaenda kitabu kingine. Tutafundishana kiualimu kabisa kwa sababu Mungu ametupa karama hiyo. Kwa tutaenda hatua kwa hatua kadri Roho Mungu atakavyotuongoza, ili tu kile ambacho Mungu alikusudia ukipate kwenye hichi kitabu cha Yakobo kijengeke na kikufikie kwenye maisha yako. Atukuzwe sana Yesu. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu tunaamini ulikuwa na sisi jana, ulikuwa na sisi juzi, leo na kesho pia utakuwa na sisi. Hata sasa tunapokwenda kutazama maneno yako na kuyajadili, tunaamini pia Bwana upo na sisi kupitia Roho yako Mtakatifu ambaye ametuagiza katika ile Zaburi 32 mstari wa 8 ya kwamba atakuwa pamoja na sisi, macho yake akitutazama. Hivyo basi Bwana, leo hii tunakukaribisha mahali hapa ukaanze na sisi na ukamalize na sisi katika jina lako Yesu. Amen. Andaa daftari, andaa na peni na Biblia yako ili tuweze kwenda sambamba. Kitabu cha Yakobo kina sura 5 katika Agano Jipya. Huyu ni Yakobo ambaye waandishi ama scholars wanamtaja kama ndiye au ni mmoja wa ndugu zake Kristo, Bwana Yesu Kristo. Tunajua Bwana Yesu alikuwa na ndugu au wadogo zake ambao walizaliwa na Mariamu na Yusufu. Hivyo basi Yakobo ni mmoja wa watu hao, ni mmoja wa wadogo zake Kristo, ni mtume huyo, Mtume Yakobo ama Kiingereza wanamuita James. James au Yakobo hakubahatika kuwepo katika wale mitume 12 wa Yesu wale wa mwanzoni, hakuwepo kule, ila ni watu wachache ambao walipata neema yeye pamoja na Paulo ya kuokoka baada ya Yesu kufufuka. Walipoona kama Tomaso wakaamini hakika huyu ni Bwana, ndipo wakaokoka. Na Yakobo akatoka hapo akaenda kuwa nguzo kubwa sana ya kanisa la kwanza ambalo Petro anashuhudia, anasema he is one of the pillars, ni nguzo ya kanisa. Yakobo huyu tunaenda kumwangalia hapa kwa ufupi. Okay, kwa sababu umeshaandaa Biblia yako na kalamu yako, tutaenda kuisoma na kuifafanua mistari mitano ya kwanza ya Yakobo sura ya kwanza. Asante Roho. Yakobo 1:1, Biblia inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika. Mstari wa kwanza tunaonyesha kwamba ujumbe mzima ambao Yakobo ametuandikia kama waraka kwenye hizi sura 5 ni kwa makanisa au kwa kabila 12 zilizotawanyika, akizungumzia yale makabila 12 ya Israeli yaliyotawanyika. Tena Israeli mwingine naye alikuwa anaitwa Yakobo. Very interesting. Yale makabila 12 yaliyotawanyika, sisi nasi kwa imani tumo humo ndani ya makabila 12, kwa sababu pia sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo ujumbe huo ambao ameandika Yakobo na sisi unatuhusu. Ibrahimu alipobarikiwa na Mungu, Mungu alimwambia atazidisha uzao wake, utakuwa kama nyota za angani na michanga ya baharini. Sisi napo tupo katika uzao wa Ibrahim. Zile baraka wakati Ibrahim anatamkiwa na Mungu, na sisi tulikuwepo kwenye viuno vya Ibrahim kwa imani. Hivyo basi waraka huu wa Yakobo na sisi unatuhusu. Mstari wa pili anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu, ni amani, ni sherehe kwa lugha nyingine, mkiangukia majaribu mbalimbali. Kwa kuirahisisha, naweza nikakusomea hivi: kwa hesabuni ya kwamba ni heri muangukie kwenye majaribu mbalimbali, au ni baraka kuangukia kwenye majaribu, au majaribu yana sehemu yake kwenye maisha yetu. Ni lugha mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kwenye mstari wa pili. Kumbe kuna neema, kuna furaha tukianguka katika majaribu. Unaweza ukajiuliza majaribu ni nini? Kwa definition ya Biblia, jaribu ni kitu chochote ambacho utakutana nacho kwenye maisha ambacho kina lengo la kupima imani yako. Hilo ni jaribu. Chochote utakachokutana nacho ambacho kina lengo la kupima imani yako, hilo ni jaribu. Kwa ukikutana na kitu kama hicho kwenye maisha yako, Mtume anasema uwe na furaha, uwe na amani na ufurahie unapoangukia kwenye kitu cha namna hiyo. Kwa sababu gani? Mstari wa 3 anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu, kujaribiwa kwa imani yenu. Anapokuja mjaribu, sio anakujaribu wewe, anaijaribu imani yako kupitia wewe. Unapata concept? Mjaribu anapokuja hakujaribu wewe, anajaribu imani yako kupitia wewe. Yaani wewe umebeba imani na yeye shida yake ile imani. Kwa hiyo ili aijaribu ile imani, lazima apitie wewe uliyobeba ile imani. Kwa lengo lake hasa si wewe, ila ni ile imani. Na what is imani? Imani ni Kristo. Imani yetu imejengwa kwa kuamini neno la Kristo. Kwa imani ni Kristo. Kwa lengo lake kubwa lipo hapo, kuangusha ile imani, kukutoa katika msingi wa Kristo. Kwa hiyo jaribu lolote unalokutana nalo kwenye maisha yako, uwe na uhakika au amini ya kwamba lengo lake kubwa sio wewe. Hata kama ni ugonjwa, lengo lake sio wewe uumwe ufe, no, kukutoa kwa Kristo, kukupeleka sehemu nyingine. Hiyo ndio lengo kubwa la imani kwa sisi tunaoamini. Kwa anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sasa tunapojaribiwa, tunapokuwa tested au tempted, tunapokuwa tempted, tunapokuwa tunajaribiwa, lengo kubwa ni kuleta saburi. Saburi ni ustahimilivu, uvumilivu ndio unaitwa saburi. Kumbe imani inapojaribiwa, lengo kubwa ni kukupa uvumilivu. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, uvumilivu, uvumilivu. Na saburi hiyo na uvumilivu huo una kazi moja, kuleta ukamilifu. Full stop. Hapo chini utamalizia kusoma. Kumbe hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kitu pekee kitakachokupeleka kwenye ukamilifu ni testi au ni jaribu. Unapojaribiwa unakuwa exposed. Unapojaribiwa ndipo utaona panavuja wapi. Kuna msemo unasema acha inyeshe tuone panapovuja. Utakapojaribiwa kupitia ugonjwa, kupitia umaskini, kupitia huduma yako, kupitia watoto, familia, mke, mume na kadhalika, lengo kuu ni kuona wapi panavuja ili ukazibe. Sasa kama haujajaribiwa, kama wewe umejenga nyumba mvua haijanyesha, utajuaje eneo gani linavuja? Huwezi jua. Utajuaje nyumba yako ina shida wapi? Utajuaje kama msingi wako upo imara? Hauwezi kujua. Kumbe lengo kubwa la jaribu ni kuonyesha wapi panavuja, ni kuonyesha weakness, madhaifu yako kwenye imani, wapi pa kukazia. Mwingine jaribu lake kumbe lipo kwenye utoaji, atakiwa akaze kwenye utoaji. Mwingine lipo kwenye kusifu, mwingine lipo kwenye kuomba, mwingine lipo kwenye kufunga na kadhalika na kadhalika. Kujaribiwa kwa imani kunaleta saburi, uvumilivu, unakuwa ngangari. Mtu aliyepitia majaribu mbalimbali anakuwa strong, hatishiki tishiki tena. Linapokuja jaribu jingine mbele yake anajua kabisa nilipita jana na leo nitapita. Anakuwa strong, anakuwa na persistence ya maana. Na ule strong, ule persistence ndio unaopelekea ukamilifu. Ukamilifu wangu mimi katika Kristo utatimia kupitia majaribu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema, natambua duniani ipo dhiki, natambua yapo majaribu, jipeni moyo, mimi nimeyashinda majaribu. Hakusema omba jaribu liondoke. No, alisema mimi mwenyewe nimeyashinda majaribu, na jipeni moyo, kuwa na saburi, kuwa mvumilivu kwenye majaribu upitapo, kwa sababu lengo lake ni kukamilisha moyo wako. Na ndio maana ukiwa katika majaribu, sio muda wa kulalamika kama wana Israeli walivyokuwa jangwani, sio muda wa kulia, ni muda wa kumwambia Mungu asante, kwa sababu najua lipo kusudi kwenye hili jaribu. Mwambie Mungu asante kwa sababu najua unanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Jaribu ni mtihani ambao unakupa kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unapofukia shimo moja la jaribu, unapanda cheo. Na nikupe siri moja, jaribu halikimbiwi, wala jaribu haliahirishwagi. Unaweza ukalipostpone, lakini litakuja. Kwa hiyo it is better you face your fear. Jaribu halikimbiwi. Ukilikimbia leo, kesho utakapoenda utaanzia pale pale ulipoishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo unapoandika kwenye daftari lako unaweza kuandika kwamba kazi ya jaribu ni kunifanya niwe mtimilifu na mkamilifu. Ni kunifanya niwe mtimilifu na mkamilifu. Kiingereza tungeweza kusema labda but let patience, ambayo ni saburi, have its perfect work. Saburi na kazi kwako wewe, that you may be perfect and complete. You may be perfect, mkamilifu, and complete, mtimilifu. Sasa swali, je, kuna mwanadamu aliyekamilika? Watu wanasema no, lakini Biblia imesema yes. Lakini mwanadamu pekee aliyokamilika ni aliyopita kwenye mtihani, aliyopita kwenye majaribu. Ukivuka jaribu utajipiga kifua, ambaye utasema yeah, I am better than yesterday. Mstari wa 3 na mstari wa 5 na mwisho unasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. This is the last verse of the day. Huu ni mstari wa mwisho siku ya leo, ya kwamba mtu yoyote au mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Pale kwenye hekima toa neno hekima sasa, weka hivi, mtu wa kwenu akipungukiwa na fedha, akipungukiwa na furaha, akipungukiwa na neema na kadhalika na kadhalika. Neno hekima lile toa, weka vitu vyako pale. Anasema sasa mtu huyo, mtu wa kwenu akipungukiwa na vitu hivyo ambavyo ulivyovijaza pale kwenye neno hekima, na aombe kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu wala hakemei. Biblia ya Kiingereza imesema awapae wote kwa ukarimu bila conditions. Mungu wetu ana condition ya kwamba umefunga siku ngapi mpaka akupe, ya kwamba umesali masaa mangapi mpaka akupe. No, amesema yeye anawapa wote wanaomuomba. Wote wanaomuomba Mungu anawapa sawa sawa na neno lake. If any one of you is deficient in wisdom, let him ask of the giving God. Our God is the giving God. Mungu wetu ni Mungu anayetoa. Anayetoa. Na ndio maana hata siku moja usizani Mungu anaweza akaleta kifo. No. Mungu hawezi kuleta magonjwa, hawezi kuleta kifo. Mungu wetu ni Mungu anayetoa vitu vikamilifu, vitu vilivyotimia. Hawezi kutoa na kuchukua hivyo hivyo. Akatoa matiti mawili akachukua moja kwa kansa, haiwezekani. Kwa hiyo take this from me. Mungu, mstari wa 5, Mungu wetu ni Mungu anayetoa unapomuomba. Ni Mungu anayetoa without conditions. Ni Mungu anayetoa bila kuangalia mapungufu yako. Na ndio maana unaweza kujiuliza kwa nini bibi yako ambaye yupo kijijini hajaokoka na mjui Mungu, ila akisema Mungu nisaidie, anamsaidia. He is the giving God. He is the giving God. That is the point. He is the giving God. Kwa unapopungukiwa na chochote, Nenda kwa Mungu atoae vyote. Mungu wetu ni Mungu atoae. He is the giving God. Una shida, nenda kwa the giving God. Una tatizo, nenda kwa the giving God. He is everything in everything. Nampenda sana Mungu wetu. He is very good. Huu ni mstari wa 5 wa Yakobo 1. Naamini kuna kitu umekipata. Endelea kusoma, kurudia mistari mwenyewe, utapata mambo mengi zaidi. Mungu akubariki. Tukutane tena, tutaendelea mstari wa 6